إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nisa ambayo ndani yake ametaja ahkam nyingi sana zinazofungamana na mambo yanayofungamana na ndoa. Katika yale aliyotukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala na kutuamrisha wanaume, asema: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Katika heshima ambayo Uislamu umempa mwanamke ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtweka amana mwanamume na kumjalia yeye kuwa ndiyo msimamizi wa mwanamke. Kwa hiyo waume ndiyo wasimamizi wanaoangalia maslahi ya wake zao, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha waume juu ya wanawake katika jambo la usimamizi katika familia. Wabima anfaqu min amwalihim, na kwa kile walichokitoa wanaume kuwasimamia wake zao na watu wao wa nyumbani katika nafaka inayohitajika, mavazi, chakula na nyumba. Yote haya ni jukumu la mwanamume, kwa kuwa yeye ndiye amebeba jukumu hilo. Allah subhanahu wa ta'ala hakumwajibishia jukumu hili isipokuwa akamjalia na yeye kuwa ndiyo msimamizi katika familia yake. Na haya ni katika ikram na utukufu Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa mwanamke. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuchunga haki za mwanamke kwa mume wake akawaamrisha waume na kusema waashiruhunna bilma'ruf, na mtangamane na wake zenu kwa wema, kwa kujizuia kutokamana na kuwaudhi na kuwafanyia wema wake zenu. Fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'a wa yaj'alu Allahu fihi khayran kathira. Na ikiwa mtawachukia kwa sababu katika sababu za kidunia, basi huenda ukamchukia yule mke wako katika jambo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia khairi kubwa kupitia kwake. Kwa ni mwanamume aelekezwa katika kuwa na subra, kama tulivyotaja kuwa hakuna mwanamke aliyenyoka aliyekamilika katika huu ulimwengu. Basi zile kasoro ndogo Allah subhanahu wa ta'ala kuelekeza kuwa na kifua kipana, ewe mwanamume. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amechunga sana maslahi ya mwanamke, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam pia akabainisha hilo. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kile alichokisimamia na kukichunga. Warajulu ra'in ala ahli baitihi wa huwa mas'ulun anhum, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na mwanamume ni mchungaji juu ya watu wake wa nyumbani, amtizame vizuri mke wake, awatizame vizuri watoto wake, kwa sababu atakwenda kuulizwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile alichokichunga. Haya yote katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama atayazingatia mwanamke, ni utukufu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mpaka kuwawekea wale watakaowachunga na kuwasimamia na kuwaelekeza. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Bali katika Uislamu kumchunga mwanamke kuanzia azaliwe mpaka abaleghe na kukua kwake, Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia ajiri kubwa kwa mwanamume atakayesimamia binti zake wawili mpaka wakue. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من عالى جاريتين حتى تبلغ جاء يوم القيامة أنا وهو هكذا وضم أصبعيه، رواه الإمام مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutuhimiza wanaume kuwachunga vizuri watoto wetu wa kike, kwa sababu ndiye atakayekuwa mama wa kesho, ndiye mke wa mwanamume kesho. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka katika sheria yake ajiri kubwa kwa yule atakayewalea watoto wa kike. Mtume sallallahu alaihi wasallam akibainisha hilo asema, man ala jariyataini hatta tablugha, yoyote atakayelea watoto wawili wa kike mpaka wakifikia miaka ya kubaleghe, jaa yaum alqiyama, bwana huyo atakuja siku ya kiyama, ana wa huwa hakadha, mimi na yeye tutakuwa hivi. Wa dhamma usbu'aihi, akakusanya baina ya vidole viwili, bimaana atakuwa karibu zaidi katika manzila na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinyume na ilivyokuwa wakati wa jahiliya. Walikuwa wakiwazika watoto wao wa kike, bali anakasirika yule baba anapobashiriwa kuwa amepata mtoto wa kike, mpaka kufikia kuwazika na kuwaua wakiwa hai. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha almaw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Hizi aya mbili zikazungumzia siku ya kiyama wataulizwa wale watoto, kwa kosa gani nyinyi mmeuawa? Kisha waelekee kwa wazazi wao wajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Uislamu ukamtukuza mwanamke na kumtizama kuanzia anapozaliwa, anapokuwa mpaka anapokuwa mke na mama. Na ukiangalia makini, jukumu la rejelea kwa wale wale, arrijalu qawwamuna ala an-nisaa. Na tukumbuke maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Baada ya utangulizi huo na kufahamu jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyonyanyua daraja ya mwanamke tangu ilivyokuwa katika hali alivyokuwa katika jahiliya, na Uislamu ulipokuja na kumheshimu sana huyu mwanamke. Ibadallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika majumba yetu Njia zipi tutakapozitumia biidhnillahi ta'ala kutapatikana istiqrar, utulivu na raha ndani ya majumba yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha mengi ya namna ya kuishi na wake zetu kwa vitendo vyake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali akafikia kusema maneno makubwa. Fa'an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khayrukum khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahli, rawahu at-Tirmidhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja miongoni mwa wale waliokuwa bora kati yetu sisi asema khairukum khairukum li ahli, wabora kati yenu nyinyi ni wale waliokuwa wabora kabisa kwa wake zao. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiye mbora kabisa kwa wake zangu. Kwa ukitaka kuwa mbora kwa wake zako na ukitaka kuwa mbora kwa mke wako nyumbani, rudi kamsome alikuwa vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuamiliana na watu wake wa nyumbani. Wallahi tara fi dhalika ajaban, utaona mambo ya ajabu kabisa, kinyume na watu wanavyokaa katika maskani na kudanganyana. Ukitizama maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta aliishi katika maisha ya furaha kabisa katika majumba yake, pamoja na kuwa na matatizo hayaishi katika majumba. Hata ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam palitokea matatizo, lakini ukitizama ile raha walioishi nayo wake zake hakuna mfano wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkweli katika mahaba, alayhi salatu wassalam. Khadija radhiyallahu anha mpaka baada ya kufariki, anapochinja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamrisha na kusema arsilu ila asdiqai Khadija, pelekeni baadhi ya hii nyama kwa marafiki zake Khadija. Aisha radhiyallahu anha asema sijawahi kuona wivu na mke yoyote katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Khadija, na pamoja na kuwa sijawahi kumuona, sikukutana Khadija. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Khadija, kwa nini kila wakati wamtaja? Qala inni ruziqtu hubbaha, alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala ameniruzuku mimi mahaba ya kumpenda Khadija hata baada ya kufa akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amtaja kwa wema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni madrasa kwa yule anayetaka kuishi vizuri ndani ya nyumba yake. Twende tukamsome mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi, tujifananishe na yeye, tutapata utulivu mkubwa sana katika majumba yetu. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika matamshi yake alikuwa akiwasikilizisha wake zake maneno ya kuwafurahisha, akiwa ni mfano katika huu umma wa kuigwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aulizwa na sahaba, man ahabbu nnasi ilaik, ni nani anayependeza zaidi kwako wewe ya Rasulullah? Hakusita Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Aisha, akamtaja mke wake Aisha radhiyallahu anha. Kwa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha kuwasikilizisha wake zetu maneno mazuri, na kweli tuna mapungufu makubwa katika hayo, lakini tumsomeni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Usiwasikilize watu wanaoyasema nje, kwa sababu sasa hivi ukiyafanya haya wengine watakwambia wewe ni bwege, sivyo wanavyoamiliana wanawake, watakikana utumie njia ngumu. La wallah, sivyo alivyotufundisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Khairukum khairukum li ahlihi, wabora kati yenu nyinyi ni wale waliokuwa wabora kwa wake zao. Wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiye mbora kabisa kwa wake zangu. Kwa tukiutaka ule ubora katika hii hadithi tofahamu kuwa turudi tumtizame alikuwa vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tumweke kuwa ndio kiigo cha kuigwa katika namna ya kuishi na watoto wetu na wake zetu katika majumba yetu. Ibadallah, kinyume na hivyo tutapata tabu.
Ndio zile shida zilizoenea katika mujtamaa. Hakuna utulivu katika majumba. Wanaume hawafahamu namna gani wanavyotakikana kuishi na wake zao, na wanawake hawafahamu namna gani watakikana wawashukuru waume zao. Ikawa ni mvutano upande wa mume na mke, kukakosekana utulivu katika majumba. Allah Allah, ibadallah, Uislamu umetuwekea katika kila jambo letu mafunzo ya namna gani kuyaendea Muislamu. Kwa tusiwe katika wale watapata tabu katika ulimwengu wakati tuna kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na tuna mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.